Jumapili, jione kwamba wewe ni bora kuliko mtu mwingine. Yaani pale unapoona kwamba mimi sio bora, kuna mtu fulani ndio anayependelewa, kuna mtu fulani ndio anayeimba, unajikuta huwezi kuimba. Lakini ukijiona kwamba uwepo wangu kwenye ibada ni wa muhimu, hautaacha kuja kanisani. Labda una sababu za msingi sana, lakini kama una sababu hautaacha kuja kuimba. Hii kwamba tunafika mahali tunaona vijana watano, hapana vijana. Sawa watoto wangu, ninawaomba kama mama, nimesimama kama mama yenu, naomba tumtumikie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ninawaambia kila siku, mmenipenda, tupendane, tufanye kazi ya Mungu. Tusifanye kazi kwa ulegevu, tufanye kazi ya Mungu. Biblia inasema vijana ndio wenye nguvu, vijana ndio wenye kanisa. Lakini sasa vijana tukiwa legelege, nani atashika vijana? Kwa sababu ukinitazama kila nikiiangalia kwaya napata shida rohoni, kwa sababu sioni ongezeko la kwaya. Yaani wale wale niliowaona toka mimi nakuja Kigamboni ni wale wale. Akifariki sijaona mtu anaoingia ametoka huku ameanza vijana, ameanza kwaya ya ushirika, hayupo. Lakini vijana kuna ongezeko. Kwa nini tusiwe wengi? Kwa nini tusimtumikie Mungu? Haleluya. Kwa ninawaomba vijana kutoka ndani ya moyo wangu. Huwa nasema siku zote kama kuna mzigo ambao Mungu ameweka ndani yangu ni wa vijana. Mimi vijana huwa sisubiri pambio ya kuabudu. Nina mzigo ambao Mungu ameweka ndani yangu. Naomba tumtumikie Mungu. Amen. Naomba tutumike wapigaji. Naomba tumtumikie Mungu. Ya kwamba mnapiga, baada ya kupiga, baada ya mahubiri yakianza, mmetoka nje. Naomba tumtumikie Mungu. Ibada ni pamoja na mahubiri. Waimbaji mnapenda kuimba, lakini hampendi kusikiliza neno. Tusikilize neno. Ili tukue tunahitaji kusikiliza neno pamoja na kuimba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe wanakwaya. Yaani unaenda kule, ukifika kwenye zile sikukuu za kwaya jimbo labda, ikifika saa ya mahubiri nusu ya vijana wako nje. Hapana, sio sawa, haijakaa vizuri. Tumtumikie Mungu maadamu tuna nguvu. Tutadaiwa. Mwambie jirani yako tutadaiwa.